Ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Moli TV, feel the difference.
Kutokana na sintofahamu ambayo bado inazidi ku make headline kwenye mitandao ya kijamii, issue yake P Diddy. Yes, basi Alikiba leo ameweza kufanya interview, na katika interview Alikiba waliweza kumhoji maswali kuhusiana na issue ya P Diddy, kwa sababu msanii Alikiba ni msanii mkubwa ambaye pia ameshasafiri kwenye nchi mbalimbali ikiwemo nchi ambao yupo mtu mzima P Diddy. Lakini Alikiba aliweza kuulizwa, lakini kwenye interview hiyo tunaona Alikiba kama ameweza kushusha dongo kwa msanii mwenzake Diamond Platnumz. Hebu tumsikize King Kiba dongo ambao aliachia hapo.
Kina Diddy waulize wakutana na kina Diddy. Mimi mambo hayo sijui.
Diddy hujawahi kukutana naye?
Diddy hapana, yani kwa sasa sifikiri.
P Diddy.
Alafu sikutana na mtu tena sasa hivi. Yaani kwa taarifa hizo nikisafiri ba. Kwa maana hata picha sipigagi nao.
Kwa Rakeli lakini ushafika.
Sasa kimuona kwa mbali.
Kwa Rakeli uliwahi kufika.
Kwa Wakenya of course tulikwenda kwa pamoja afu majority. Yaani kama ndo angeenda michezo yote ningempiga. Sababu tuko wengi yani. So wewe Wakenya ana hizo mambo bwana.
Pia King Kiba ameweza kuzungumza kwamba anaga story kabisa na wala ushikaji na wasanii wa Marekani, lakini pia hata kama akiendazaga Marekani anaga time ya kupiga picha, kwa sababu anajua ingetokea King Kiba naye labda alishawahi kupiga picha na P Diddy, ina maana leo tungezungumza mambo mengine kwamba ingeweza kuonekana kwamba King Kiba naye vipi namna gani. Issue ya P Diddy imezidi kuwa kubwa kutokana na story yake. Inaonekana kwamba ni mshikaji fulani ambaye nadhani tumeona wenyewe the way issue ya P Diddy inavyoenda pia, lakini P Diddy pia tumeona alikuwa na Burna Boy. Naona pia issue ya Burna Boy imezidi kuwa kubwa nchini Nigeria kwa sababu naye pia alikutana na P Diddy pia wali hug nini. Kwa hiyo ndio hivyo, issue ya P Diddy imekuwa kubwa sana na kila mtu ambaye amekutana na P Diddy wengi wakihusiana na issue kwamba alivyokuwa nao masuala ya mafuta nini na nini, lakini bado ana kesi P Diddy na kesi ambayo bado inamkabili. Basi hii ni sauti ya mamlaka kutoka hapa Moli Online TV. Cha muhimu usisahau kusubscribe, kulike na